Baraka nyingi, alishaachilia neema nyingi, lakini leo hii hatuishi katika hizo neema, hatuishi katika hizo baraka, hatuishi katika hayo mafanikio, kwa sababu zipo nguvu za kishetani zinazozuia baraka na mafanikio juu yangu na juu yako, na ndiyo maana hujafikia level ambayo ulipaswa ufikie, level ambayo Mungu amekuwekea. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana umeishia pengine mtoto mmoja, watoto 9 ambao Mungu alikupangia haujawafikia. Pengine leo umefikia mazingira ya maskini, kiwango ambacho Mungu hakukupangia uwe maskini. Mungu alikupangia wewe uwe tajiri. Lakini katika ulimwengu wa roho zipo roho za kishetani zinazosimama kushika mafanikio, kushika baraka, kushika yale ambayo Mungu ameyapanga, ambayo yanaweza yakaleta mafanikio katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na hizo nguvu ni nguvu za giza. Nguvu za giza ndizo nguvu pekee ambazo zinazuia baraka, zinazuia neema, zinazuia kile ambacho Mungu amekipanga juu yako wewe, ambacho ni cha mafanikio katika maisha yako. Kimsingi tunaona katika kitabu cha Ufunuo hii sura ya 14 mstari wa 14 hadi 16, tunaona huyu mtu aliyeketi juu ya wingu jeupe alikuwa ni Yesu, naye alikuwa na mundu mkononi mwake, na tunaona ule mundu ulikuwa ni mkali, na sauti ikasikika ikimlilia, sauti ya malaika ikimwambia, shuka ukafanyeje? Ukavune hayo mavuno yaliyoko katika nchi. Lakini wakati ulipowadia, muda ulipofika, alishuka, alitia mundu wake katika kuvuna mavuno ya nchi. Mungu ni Mungu wa wakati. Kuna wakati Mungu anatenda kwa wakati, na kuna wakati kama Mungu hajatenda kwako, baki kuwa na subira, kwa kuwa Mungu ni wakati, atatenda. Na ndiyo maana unaona wakati ulipowadia alifanyaje? Alishuka kwenda kukata sasa mavuno ya nini? Ya nchi. Na ndiyo maana ukisoma katika hicho kitabu cha Ufunuo kwamba sauti ilitoka katika hekalu. Sauti ilitoka katika hekalu ikimlilia Bwana akavune mavuno. Sauti yako wewe mtu ambaye ni mwenye haki, sauti yako inafaa sana machoni pa Mungu, ukiendelea kumlilia Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Kuna wakati sauti yako wewe uliye mkamilifu, Mungu hawezi akashindwa kukusikia pale ambapo unamlilia kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe aliyeketi katika lile wingu alikuwa ni Yesu mwenyewe, lakini alikuwa anasubiri sauti iweze kusikika katika nchi, na baada ya hapo ndipo ashuke akavune katika nchi. Na ndipo baada ya kusikia sauti akatupa mundu wake, kwa maana Tayari amekubali kwamba wakati wa mavuno umekaribia, wakati wa kuvuna umekaribia. Kumbe Mungu ni wa majira na Mungu ni wa wakati. Wakati unapowadia anafanya jambo kwa wakati wake. Mungu ni wa majira na Mungu ni wa wakati. Subira ya Mungu, na ndiyo hiyo ambayo tunapaswa kuwa nayo. Haimaanishi umemuomba Mungu kwa wakati gani, umemuomba Mungu kwa muda gani, lakini Mungu ni wa wakati na Mungu ni wa majira. Majira yakifika na wakati ukifika, Mungu anatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unielewe kwa makini. Sasa unielewe kwa makini. Pia dunia hii imeshikwa na falme za giza. Dunia hii imeshikwa na mfalme wa giza ambaye ni Ibilisi, ambaye ni Shetani. Kazi yake ni kuchelewesha yale aliyoyasema Mungu juu ya mwanadamu, au yale ambayo Mungu ameyapanga juu ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema Mungu ameachilia baraka, ameachilia neema za mafanikio juu ya maisha ya wanadamu. Lakini leo tupo wanadamu ambao hatujafikia yale mafanikio ambayo Mungu ameyapanga juu yetu. Na tukasema yote hayo yanasababishwa na nguvu za giza, nguvu za kishetani ndizo zinazojipanga kuzuia mafanikio na yale ambayo Mungu amekusudia juu yako na juu ya mtu mwingine. Na ndiyo maana usishangae, yawezekana wewe ni tajiri mkubwa, nyota yako ni ya kitajiri, lakini leo wewe sio tajiri, leo wewe ni maskini. Kwa sababu lakini Mungu alivyoweza kukupangia, hajakupangia wewe kuwa maskini, amekupangia wewe kuwa tajiri. Lakini aliyeweza kuchelewesha ni Ibilisi, Shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndiyo hapo ambayo tunasema unapaswa kuelewa kwamba katika dunia hii yupo mfalme wa dunia ambaye ni Shetani, ambaye ni Ibilisi, ambaye kazi yake ni kuchelewesha yale ambayo Mungu ameyapanga juu ya wanadamu, yale ambayo Mungu ameyapanga juu yako. Kazi ya mfalme wa dunia ambaye ni Shetani, ambaye ni Ibilisi, kazi yake ni kukuchelewesha usifikie mafanikio, usifikie malengo. Tumesema yawezekana wewe ni tajiri, lakini shetani anafanya kazi ya kukuchelewesha. Yawezekana wewe ni mkulima mkubwa ambaye unahitajika katika kilimo chako huwa unapata kuanzia gunia 1000, gunia 2000, lakini shetani anakuchelewesha, unapata debe mbili. Hata kulima haulimi kiwango kikubwa. Yawezekana wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini leo hii wewe sio mfanyabiashara mkubwa. Kwa nini? Mfalme wa dunia anafanya kazi ya kukuchelewesha. Yawezekana wewe umepangiwa uwe na watoto zaidi ya 30, lakini shetani anakuchelewesha ubaki kuwa hauna hata mtoto, ubaki kuwa una mtoto mmoja au wawili au watatu, kwa kuwa anajua umepangiwa watoto 18 mpaka 20. Anachokifanya ni kukuchelewesha. Tumsifu Yesu Kristo.
Huyo ni nani? Ni mfalme wa dunia. Ili kama yakitokea basi usiyapokee. Usifanyeje? Usiyapokee. Tumsifu Yesu Kristo. Kimsingi shetani alivyotupwa duniani alikuja akakamata maeneo makuu mangapi? Matatu. Kama vile ambavyo tunajua Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu, akaumba bahari, akaumba na nchi. Na shetani kimsingi ameshikilia maeneo makuu mangapi? Matatu. Mungu atusaidie sana. Ameshikilia maeneo makuu matatu. Kama unavyojua, shetani hapo mwanzo alikuwa ni malaika aliyekuwa akikaa mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Unajua kwamba kuna mbingu tatu. Kuna mbingu ngapi? Tatu. Ulikuwa unajua kwamba kuna mbingu tatu? Na ndio maana ukisoma katika Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu. Aliziumba nini? Mbingu. Ile neno mbingu, aliziumba mbingu ni neno la umoja, ni wingi. Mungu aliziumba mbingu. Mbingu. Angesema Mungu aliumba mbingu, lakini Mungu aliziumba mbingu, maana yake ni wingi. Mungu aliziumba mbingu. Maana yake kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili na kuna mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu ni mbingu ambayo iko juu, juu zaidi ya mbingu zote, na ndiko makao ya Mungu yaliko. Lakini mbingu ya kwanza na mbingu ya pili ni mbingu za shetani. Hapo nakuelewa vizuri. Kumbe shetani alivyokuwa mbinguni alikuwa ni malaika, tena malaika mzuri na malaika ambaye alikuwa anasifika, malaika ambaye alikuwa anaimba na akiimba mbingu zinatikisika. Mungu atusaidie sana. Na mahali pengine ukisoma unaambiwa malaika yule alikuwa ni nyota ya alfajiri, nyota yenye kung'aa. Malaika huyo alimuasi nani? Mungu. Jumatatu nilifundisha habari za nini? Za dhambi. Nilifundisha habari za nini? Za dhambi. Malaika huyo akiwa mbinguni alimuasi Mungu, akatupwa duniani. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 12. Tumsifu Yesu Kristo. Ufunuo sura 12 mstari wa 7 hadi wa 12. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka ni nani? Ndio huyu shetani tunayemzungumza leo, kwamba ndiye anayeshikilia yale ambayo Mungu ameachilia mbele zako kama baraka. Mbinguni aliasi, na Mungu aliruhusu uasi ule tujifunze jinsi gani ambavyo uasi ulivyo. Na alivyokuwa ameasi ilitokea vita. Na ndio maana usishangae Kuna vita vikali sana juu yako wewe na shetani. Kuna vita vikali sana juu ya mtu, juu ya mtumishi wa Mungu na shetani. Vita vijaanzia leo, vita vimeanzia mbinguni. Shetani na watu wa Mungu kuna vita vikubwa. Shetani na maisha yako kuna vitu vikubwa. Wewe ambaye unaamua kumtafuta Mungu leo, tambua umeingia katika vita vikali, vita vya shetani na wewe mtu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.